Hapo zamani za kale, mfalme mmoja alikuwa akiongea mbele ya watu juu ya uongozi akisema, dunia bila mfalme kama Yesu Kristo ni kama ndege bila rubani na ni sawa na meli bila nahodha. Dunia inamhitaji mfalme kama Yesu ambaye atatoa maisha yake kwa ajili ya ndugu zake na wala sio kuwafanya ndugu zake wayatoe maisha yao kwa ajili yake. Dunia inamhitaji mfalme kama Yesu mwenye kuwahurumia watu na kuwasaidia katika matatizo yao. Dunia inamhitaji mfalme mwenye kutatua matatizo na si kusababisha matatizo. Dunia inamhitaji mfalme mwenye kuwapa nguvu watu wake na wala si kuwanyonya. Mfalme mwenye uwezo wa kutamka, sikuja kutumikiwa bali kutumikia. Kisha mfalme alikaa kimya kidogo, kisha akamaliza kwa kusema, katika ufalme wangu nimefanikiwa kwa sababu nimejifunza kutoka kwa Yesu namna ya kuongoza. Nimejifunza kuthamini maisha ya watu na ndiyo maana nimefanikiwa. Leo ni sikukuu ya Kristo Mfalme. Wakristo tunaalikwa kujifunza kuwa viongozi bora kwa mfano wa Kristo. Na ikiwa tutakuwa viongozi bora kama Yesu Kristo alivyo, vitendo vya unyanyasaji hapa duniani vitakwisha. Vijana watapata mwamko wa kusali na kumjua Mungu. Ikiwa siku ya leo tutaazimia kuwa viongozi kama Yesu, watu watashinda matatizo yao. Wakristo tunaalikwa tufanye maamuzi kuwa viongozi bora kama Yesu Kristo alivyotufundisha. Amina.